بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidat at-Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tulifikia توحيد الأسماء والصفات. الفصل الأول. قال: الأدلة من الكتاب والسنة والعقل. الأدلة من الكتاب والسنة والعقل على ثبوت الأسماء والصفات. دليل za Qur'an na Sunna na akili katika kuthibitisha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. قال حفظه الله: الأدلة من الكتاب والسنة. سبق أن ذكرنا أن التوحيد ينقسم إلى ثلاثة أقسام. Sema tulitangulia huko nyuma kutaja kuwa tauhid imegawanyika vigawanyo vitatu: توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية وتوحيد الأسماء والصفات. وذكرنا جملة من الأدلة على النوعين الأولين. وتكتاج جملة ya dalili za aina mbili za mwanzo, tauhid ar-rububiyya na tauhid al-uluhiyya. والآن نذكر الأدلة على النوع الثالث. Sasa tutataja dalili yasema ya kigawanyo cha tatu, aina ya tatu ya tauhid, wa huwa tauhid al-asma was-sifat, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake. فإليك شيئا من أدلة الكتاب والسنة. Na hapa tutataja baadhi ya dalili, sio zote. Musayib an-nafi'. فمن أدلة الكتاب قوله تعالى: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. Na Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri kabisa, basi muombeni kwa majina hayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'i, na waacheni wale wanaoharibu utukufu wa majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sayujzauna ma kanu ya'malun, hao watalipwa waliokuwa wakiyatenda. Athbata Allah subhanahu في هذه الآية لنفسه الأسماء. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya amejithibitishia nafsi yake majina, wa akhbara annaha husna, na akatujulisha na kutupa habari kuwa majina yake ni mazuri, mazuri ambayo hayana upeo katika uzuri wake, yamepita upeo.
Subhanahu wa ta'ala. Wa amara biduaihi, kadhalika akatuamrisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina haya, bi an yuqal ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Hayy, ya Qayyum, ya Rabbal Alamin. Wakati unapomuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala uwe wamuomba kwa kupitia majina yake. Watawaada alladhina yulhiduna fi asma'ihi, kisha akawatumia makamio makali wale wanaoharibu utukufu wa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana annahum yamiluna biha 'anil haqqi, bimaana wapinda na kuiwacha haki katika majina na sifa za Allah azza wa jalla, imma binafiha 'anillah, imma kwa kukanusha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wakamkanushia Allah kuwa hana majina wala sifa, au ta'wiliha bighairi ma'naha sahih, au wakayafasiri majina haya na sifa hizi kwa maana isiyokuwa sahihi, au ghairi dhalika min anwa'i al-ilhad, au aina yoyote nyingine katika aina za kuharibu utukufu wa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupinda na kupotea katika itikadi hii. Tawaadahum biannahu sayujazihim bi'amalihim as-sayyi, Allah amewatumia makamio kuwa atawalipa kwa amali yao mbovu, kwa amali yao wanaoifanya kama hii ya uovu. وقال تعالى الله لا إله إلا هو, Allah subhanahu wa ta'ala hapana anayestahili kuabudiwa isipokuwa yeye. Lahul asmaul husna, ni yake yeye majina yaliyo mazuri kabisa. Katika aya za suratul Hashr, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahadati huwa arrahmanur rahim هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Tazama katika hizi aya Allah ameorodhesha majina mingi yake, na mwisho akasema lahu al-asma'u al-husna, ni yake yeye Allah majina yaliyo mazuri kabisa. Fadallat hadhihi al-ayat ala ithbat al-asma'i lillah, hii aya iko wazi katika kuthibitisha majina mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hizi ni adilla katika kitabu cha Allah katika kueleza majina mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa nzuri zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu majina ya Allah ndani yake pia yamebeba sifa katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. ومن الأدلة على ثبوت أسماء الله من سنة الرسول صلى الله عليه وسلم, na katika dalili zinazothibitisha majina ya Allah katika sunna na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma rawahu Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna lillahi 99 isman 100 illa wahidan man ahsaha dakhala aljanna. Hakika Allah ana majina 99, 100 isipokuwa moja. Yoyote mwenye kuyadhibiti majina haya, bimaana akayahifadhi majina haya na kuyafanyia kazi, akayaelewa na kuyafanyia kazi majina haya, dakhala aljanna, huyo ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysat asma'u Allah munhasiratan fi al'adad, lakini hapa atakaifahamike kuwa majina ya Allah hayakufungwa Katika idadi, bimaana hakuna zaidi ya 99. Lakini katika yale majina mengi haya 99 ukiyahifadhi na kuyaelewa na kuyafanyia kazi, basi utaingia peponi. Ni kama mtu amesema nina shilingi 100 nimeiweka kwa ajili ya sadaka. Haimaanishi kuwa hana tena pesa nyingine, lakini ile shilingi 100 ndo ameiweka kwa ajili ya sadaka. Kuna hapa pia Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka haya 99, anayehifadhi, kuyaelewa, kuyafanyia kazi ataingia peponi. Lakini hapo mengine, pamoja na kuwa iko kauli katika aqwal za baadhi ya wanaovyuoni wa sunna wanaokwenda kuwa majina ni 99 peke yake, iko hiyo kauli. Nafikiri kuna bahthi nzuri yaitwa Al-Jami' as-Sahih fi Asma'illah, kama sikukosea, na Sheikh Hassan bin Nur, sijui hali yake sahihi, wa Yaman, ambaye ni ndugu yake ndugu yetu Abu Zakaria al-Marwazi ambaye yuko Tanzania, na kitabu ameandika katika hili suala, na hicho kitabu kina takdim ya Sheikh Ahmad bin Yahya an-Najmi rahimahullah. Kwa yeye amebakia kuwa majina ni 99, na akataja pale akwali za wanaovyuoni. Ndio atakipata hicho kitabu aweza kurejelea, ingawa wallahu a'lam majina ni zaidi ya 99, majina ni zaidi ya 99. Na wale ambao wameandika katika kusherehesha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala wamekusanya zaidi ya majina 99, kama Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin al-Badr hafidhahullah ana kitabu katika kusherehesha majina ya Allah subhanahu, Fiqh al-Asma al-Husna kwa jina hilo. Na kitabu hiki kina faida nyingi sana, yani mwanafunzi akikisoma atapata faida kubwa sana ndani yake. Na uzuri wa hiki kitabu ametanguliza misingi muhimu na qawaid muhimu sana ambazo atakana mwanafunzi azifahamu katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ameandika kitabu Al-Qawaid Al-Muthla. Al-Qawaid Al-Muthla ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ni kitabu kizuri sana katika kufahamu misingi muhimu ya majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanafunzi inavyotakikana kama wanavyonasihi mashekhe wetu ni kuwa mwanzo katika kusoma kwake aqida ni bora aanze na Lum'atul I'tiqad sharh ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Kwa nini? Kwa sababu sharh ya Sheikh Ibn Uthaymeen pale mwanzo ametanguliza misingi muhimu. Sasa ile misingi aliyotanguliza pale ni kama amefupisha al-qawaid al-muthla, sababu ile misingi ameeleza.